Kutokea hapa studio za Maimartha TV studio, tuko naye hapa Maimartha mwenyewe. Hongera sana.
Asante, asante sana.
Mambo anasemaje?
Mazuri, namshukuru Mungu.
Umefungua studio yako leo hapa ya TV, watu wamejitokeza ni wengi sana.
Ndio.
Pengine ilikuwa ni ndoto yako ya muda gani hasa hii?
Ya muda mrefu, ya muda mrefu sana. Nilikuwa nafurahi sana kumuona marehemu Reginald Mengi anavyorol maisha yake na media zake. Though nimefanya pale kazi, lakini alikuwa role model wangu. Vitu vingi sana nilikuwa napenda niangalie, kila nikijiuliza nataka nizeeke nikiwa kama nani, lakini najikuta nizeeke nikiwa kama hivi. Na hiki ni kitu ambacho nakipenda. Ya hivyo hivyo hivyo.
Kwa mimi ambaye na experience kidogo na masuala ya production, nikiangalia humu ndani cost yake sio ndogo.
Ndio.
Ni parefu kweli. Hivi ni kiasi gani ambacho Maimartha umeinvest hapa?
Mimi ni mtu wa tofauti kidogo. Nimedunduliza kwa kweli. Na vifaa vimenitoa jasho kweli kweli. Ya, lakini kusema the real cost, hapana, mtaniwia radhi.
Umecheza kwenye milioni ngapi hivi?
Mamilioni yapo tu ya kutosha, lakini jamani. Mimi ni mtu wa tofauti, sipendi kumvunja mtu moyo. Kuna kitu kingine unaweza ukamtajia mtu akaogopa kabisa. Akaogopa hata kupita kwenye maduka ya kamera, akaogopa hata kupita kwenye maduka ya TV.
Siwezi.
Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Dunduliza kidogo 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 itakuwa. Though jasho limenitoka kweli. Kabisa.
Pesa imemwagika.
Imemwagika.
Kameramani milioni 7 mshahara. Vipi hiyo?
Ndio.
Hiyo imewezaje?
Si anazalisha na ameshazalisha baadhi ya vitu, hapana shaka.
Kuna watu ambao wanaanza kujaji wanasema Maimartha kaweza vipi hiyo kumlipa mtu mshahara, ndo anaanza kwanza milioni 7 hii kweli jua kali lote.
Ndo ninaweza. Mungu sio mjomba wa mtu, ndo ninaweza. Na wala sishindani, ninafanya yangu tu.
Umejipanga.
Ndo ninaweza na Mungu ni mwema.
Maimartha bwana, moja ya kitu ambacho nakupongeza ni mtu ambaye umekuwa ukiibua sana vitu. Yaani umekuwa ni mtu ambaye mwandishi ambaye ukitaka kufahamu kitu basi unaenda in deep sana. Na moja ya kazi ambazo mwishoni mwa mwaka 2023 ulikifanya ni kwenda kwa Doto Magari mpaka nyumbani kwake tukapaona na nini, lakini baadaye Doto mwenyewe akaja akaibuka akaanza kuzungumza maneno mabaya kuhusu nyinyi pia. Ilikuwaje ile?
Doto kwanza ni kijana ambaye mimi nimefahamiana naye kama miaka 10, 14 nyuma hivi. Alikuwa rafiki yangu, nzo mwembamba kama hiyo maiki.
Wacha.
Nilikuwa siendi kulala mpaka nikutane na Doto. Alikuwa anapenda kukaa maeneo fulani ya American Chips. Doto ni mchangamfu, ana roho nzuri, mtu mwema sana. Yaani mtu wa aina tofauti sana. Lakini lile nilomkuta kupitia sisi madaktari wa ICU nadhani ilikuwa ni moja kati ya sehemu ya maisha yake. Eneo unaloishi na kadhalika haliwezi kukimbilika. Ndio baada ya muda tukaja kuambiwa tena anaishi guest, tukataka tumfate guest.
We.
Kisha sema bwana mwacheni Doto.
Huyu Doto huyu. Na pesa zote hizo za mtengeneza zote. Anaishi guest.
Sasa hivi hatuwezi jua. Lakini yule bwana mtoto wa kiume, unajua mwanaume popote. Mimi waga napenda kumsupport sana mwanaume popote.
Lakini anaenda China anasafiri.
Mtu mkubwa. Nafurahia sana maendeleo yake, nafurahia mno. Na nimepata wasaa huu, naomba nimwambie tu kwamba Doto, piga kazi.
Pambane.
Piga kazi, pambana, ulichokianzisha endelea kukipigania mpaka kieleweke.
Zile kauli ambazo alikuwa anawapa kina Juma Lokole, Kwisa, pia kana kuingiza na wewe kidogo, ambazo anaonyesha kama anawatania kwa kuwaita watu fulani washiriki mambo fulani hivi. Kuna namna yote ilikuwa na kudisappoint au mlivyokaa na kina Kwisa na Juma pia walikuwa na wenyewe walikuwa na feel vipi ile?
Si vijembe tu wanarushiana wale, wanarushiana vijembe. Wanarushiana vijembe.
Kama dada mtu,
Mimi niliona wanarushiana vijembe tu. Sikuitafsiri tofauti. Mimi niliona wanarushiana vijembe sana. Na nilichukua tu kama ni vijembe.
kama sehemu ya watangazaji.
Ndio.
Okay, sawa. DJ7 na Harmonize sasa hivi ni imekuwa sasa halifichiki tena.
Tangu.
Mtu kanyang'anywa mtu wake, Posh Queen anataja hapo katikati.
Ndio. Ndio.
Maimartha, naamini wewe kwenye hili tayari una taarifa za ndani. Hebu tupe taarifa zikoje?
Habari inazosemekana ndio hizo na mlichokisikia ndio hivyo. Na Unajua mapenzi ni majani, popote pale anaweza yakaota, yakachanua. Kwa wacha tuwape muda.
Tuwape time.
Tuwape time. Tuwape time.
Watu wanasema Harmonize amefanya makosa kwenye hili.
La nini? Issue ni mwanamke mwenyewe. Unajua mwanamke ukikaa vibaya hata babako mzazi anaweza akakwambia lolote kitu.
We.
Mwanamke ndio inabidi usimame.
Miaka 7 lakini ya ushikaji wa kazi.
Haijalishi, simama mwanamke. Hujawahi kusikia baba yuko na mtoto wake, mtoto yuko na baba. Kwa hiyo kikubwa hapo ni mwanamke. Mwanamke wewe mwenyewe simama, mheshimishe huyo DJ7. Lakini kama umeamua kuwa na Harmonize, jambo jingine.
Poshi kwenye hili tunamwambiaje Poshi?
Acheze kwa step. Acheze kwa step, acheze kwa step.
Kwa nini?
Wanaume ni watu hatari sana. Ukiwachanganya na wao huwa wanakuchanganya mara mbili. Sidhani kama Poshi yuko salama sana kwa Harmonize. Sidhani.
Eti?
Kwa sababu Seven na Harmonize kuna mahali wameshikana. Wameshikana vizuri tu.
Acha.
Hata kama iko jinsi ambavyo wameshikana.
Za muda tu hizo. Uko mbugani bwana Manara pia na Zailisa yalikuwa ni mengi kweli. Video zilikuwa ni nyingi.
Kweli sana.
Tunaona akimaliza mwaka
Hawa wanamaliza mwaka na washaupindua. Mpaka kukamilisha mwaka wanaweza wakaumaliza. Zailisa anaonekana mkimya, afu kama vile anamsikiliza kakaaji. Japo lolote linaweza likatokea. Mimi niwatakie kila la heri tu.
umekuwa ukimtetea sana, lakini kuna video moja ilionekana juzi, alikuwa na mchezaji yule Aziz Ki.
Ndiyo.
Akawa anataka kupewa mkono, mkono wenyewe hautaki dada watu wakashikilia kweli bango pale.
Ile aje alisema kwamba ilikuwa ghafla. Alimchukua tu ghafla, brrr, wakaenda ofisini brrr, ghafla ghafla yani. Kwa hiyo tuwape time.
Sio makusudi ile.
Tuwape time. Tuwape time.
Penzi lipo kweli. Nani kapenda sana
Haji kapenda.
hadi kapenda.
Kapenda mpaka kapenda tena.
Zawadi za kutosha.
Tazi. Kapenda sana kakaangu mpaka namuonea huruma. Kajua kupenda kwa kweli.
Unampa pole. Tutegemee tukio. We.
Haiwezekani, lazima liwepo pale anytime.
Nani ataanza pale kwa kupigana na dogo?
Mi naona tuwape time.
Tuwape muda.
Lakini lolote linaweza kuwa na tukio lazima. Na mwanaume usimlie amini. Mwanamke pia inategemea hivyo.
Nimeona juzi kwenye show ya Mario alipanda Paula pale. Watu wakaanza kusema bidada ni tayari ni mjamzito.
Ni kweli.
Nikasema
Ni kweli mjamzito.
Tuma.
Na binafsi namtakia kila la heri kwa kweli.
Ina muda gani leo?
Ni kweli. Ni kweli.
Ina muda gani leo?
Kama miezi 4 hivi. Mjamzito.
Miezi minne.
Kuna mjamzito hata kwenye ICU tulisema.
Kweli?
Na siku hizi anapenda kuvaa t-shirt za Mario.
Ya.
Kila kitu cha Mario.
Anazitumia sana kujificha ficha.
Ziba ziba.
Watu wanasema kama eti Mario anafilisiwa sana na binti.
Wapi? Wanafilisiana wale wote wajanja wa mjini.
Wote waje.
Wanafilisiana. Yes.
Na mama mtu yeye anasemaje kuhusu hilo?
Mama mtu she's quiet. Nadhani anakula matunda yake.
We?
Asante sana.
Basi tumalizie na hili. Nimeona Zuchu jana alikuwa na watoto wa Diamond, wale kina nani wale wote uko nao na nini, watu wakaanza kusema huu upendo wa Zuchu ni wa ukweli ama ni ile tu kumfurahisha bwana?
Ni wa kweli kwa sababu unajua watoto wakishakuwa kwenye nyumba ya mume wako na wewe tayari ni mama yao. Anayetoka chumbani kwa mama yako ni baba yako. Kwa hiyo ni wa kweli, upendo wa kweli. Zuchu ana makando kando kama alivyo mama yake. Sio watu wenye makando kando.
Kuna watu wanamsema Zari zile video zake zilizovuja, akanasema sio umri umeenda sana. Ni kweli?
Sajari tu, sajari nyingi Zari ni hatari jamani.
Ni ngapi pale ukizitazama?
Sajari nyingi kama 12. Sajari nyingi sana.
Apunguze.
Si tena kupunguza ndio basi. Ni jambo la kujifunza tu wanawake jamani, mambo ya sajari haya. Tusiige.
Endekeze.
Tusiendekeze.
Kidogo yananilika.
Lolote ile ambayo tamani kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi, ndio hivyo tena umeshaingia kwenye tasnia kwa uzito kama huu, lolote ile ambayo tamani kuzungumza na watu wako.
Nawapenda sana. Naomba wanisapoti, tuko pamoja.
Asante sana.
Asante.